Yohane wa kwanza sura ya 4.
Wapendwa wangu, msimuaminie kila mutu anayesema kwamba yuko na Roho wa Mungu, lakini mumupime kwa kuhakikisha kama roho yule anatoka kwa Mungu. Kwa maana manabii wengi wa uongo wametokea katika dunia. Mutatambua Roho wa Mungu kwa njia hii. Kila mutu anayesadiki kwamba Yesu Kristo amekuja katika hali ya kimutu yuko na Roho wa Mungu. Lakini mutu yeyote asiyemsadikia Yesu hana roho anayetoka kwa Mungu. Mutu yule yuko na roho ya mupinga Kristo. Ninyi mumekwisha kusikia kwamba roho yule atakuja, na sasa amekwisha kuja katika dunia. Lakini ninyi watoto wangu, muko watoto wa Mungu, nanyi mumewashinda manabii wa uongo. Maana roho anayekaa ndani yenu ni mwenye uwezo kuliko yule anayekaa ndani ya watu wa dunia. Manabii wa uongo ni watu wa dunia. Ndiyo maana wanasema mambo ya kidunia, nao watu wa dunia wanawasikiliza. Lakini sisi ni watu wa Mungu. Mtu anayemjua Mungu anatusikiliza. Yule asiyemjua Mungu hatusikilizi. Basi ni kwa njia hii tunaweza kutambua tofauti kati ya roho wa ukweli na roho ya udanganyifu. Wapendwa wangu, tupendane, kwa maana upendo unatoka kwa Mungu. Kila mutu anayekuwa na upendo ni mtoto wa Mungu, naye anamjua Mungu. Mutu asiyekuwa na upendo hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Hii ndiyo namna Mungu alivyoonyesha upendo wake kwetu. Alimtuma mwana wake wa pekee katika dunia kusudi kwa njia yake tupate uzima wa milele. Na huu ndiyo upendo, si kwamba sisi tulimupenda Mungu, lakini kwamba ni yeye ndiye aliyetupenda hata akatuma mwana wake kama vile sadaka iliyotolewa kwa ajili ya usamehe wa zambi zetu. Wapendwa wangu, ikiwa Mungu alitupenda sisi namna ile, sisi vile vile tunapaswa kupendana. Hakuna hata mutu aliyekwisha kumuona Mungu wakati wowote. Tukipendana sisi kwa sisi, Mungu anaungana nasi na upendo wake unakamilika ndani yetu. Kwa njia hii tunatambua kwamba sisi tunakaa ndani ya Mungu naye anakaa ndani yetu. Yeye ametupatia Roho wake, na sisi tumeona na kushuhudia kwamba Baba amemutuma mwana wake kuwa Mwokozi wa dunia. Kila mutu anayesema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anaungana naye, na mutu yule anaungana na Mungu. Na sisi tumejua na kuamini upendo Mungu anaokuwa nao kwetu. Mungu ni upendo. Yule anayeishi katika upendo anaungana na Mungu, na Mungu anaungana naye. Hivi upendo umekamilishwa ndani yetu, kusudi tupate kuwa na tumaini kwa siku ile ya hukumu. Kwa sababu maisha yetu katika dunia hii yanafanana na maisha ya Yesu Kristo. Katika upendo hakuna woga, lakini upendo kamili unaondoa woga wote. Maana yule anayekuwa na woga hakamiliki katika upendo, kwa sababu woga unaonyesha hali ya kuhukumiwa. Sisi tuko na upendo kwa sababu Mungu ndiye aliyetupenda wa kwanza. Kama mtu akisema, ninamupenda Mungu, naye anamchukia ndugu yake, yeye ni muongo. Kwa maana yule asiyemupenda ndugu yake anayemuona hawezi kumupenda Mungu asiyemuona. Basi hii ndiyo amri tuliyopewa na Kristo. Yule anayemupenda Mungu anapaswa kumupenda ndugu yake vile vile.